Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Amen.
Utatu kwa moja. Alipoumba mti, hata hakuumba mti, Mungu alikuwa anasema tu na ikuwe mti. Mti ilikuwa inanenewa tu nyama. Pale ng'ombe ifanye. Ng'ombe mbo, wewe ni ng'ombe kwenda kabisa. Simba, in fact hata Mungu hakupatana hilo jina. Alipoumba mwanadamu akampatia uwezo na mamlaka, akamwambia sasa wewe enda upatane majina. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka mjue mahali Mungu anakaa. Acheni kila siku, oh, anakaa mbinguni. Oh, Mungu anakaa mbinguni. Na Mungu ako na wewe, anashangaa jamani, anakaa mbinguni. Mbona usema ako na niko na wewe? Usikue kama Jona. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna Jona wawili. Kuna aliyeenda Tarshishi na kuna yule Yona aliyerudishwa na akamezwa na samaki.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na kuna Yona watatu alipoangalia akapata kibao kimeandikwa karibu Nineve. Ulikuwa unaenda Tarshishi kufanya nini? Sasa hapo ni Tarshishi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Pata Yesu makofi mazuri. Hiyo makofi inaniambia kwamba pastor nafuu unamaliza ujumbe. Nitamaliza tu. Hiyo makofi nimesikia wengine wanasema pastor unamaliza maliza. Na unajua hata nikwambia. Pastor amefanya kitu mzuri sana. Ameweka hapa program. Ameweka hapa program. Nimefurahia sana. Nitakuwa hata mimi nakaa pale. Ninaona huyu anaitwa Rose. Nitakuwa nakaa pale hata mimi nawaona. Haleluya.
Amen.
Naona kwa TV sasa. Mimi mnaniona kwa TV sasa hivi. Sasa mimi siko kwa radio, niko kwa TV, mnaniona vizuri. Mama mtumishi, unapotea. Ama tuko pamoja? Haleluya.
Amen.
Wapenda, hauwezi ukatoroka njia za Mungu.
Amen.
Mungu halali anasema kwamba yeye anayetazama wana wa Israeli hata lala wala hata sinzia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Umetoroka hapo kwa sababu anawauliza ati Mungu wenu ako wapi? Wao umesema hiyo kaza kweli, kweli sijaona Mungu. Na wewe ndio uko na Mungu mwenyewe. Unasema haya hapana, wacha nitafute kwa mahali watu wamejaa. Oh, wamejaa wapi? Wamejaa wapi? Oche. Hapo ndio Mungu ako hapa. Vile tumekaa hapa hivi, anasema palipo wawili watatu wamekusanyika pamoja, niko pamoja nao. Aliyesema ni nani? Ni baba yako ama ni mama? Aliyesema hiyo ni nani? Palipo wawili watatu. Sisi tuko ngapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30. Watu 30. Alafu wanasema kazi yetu ni ndogo. Wanatafuta overflow. Wanatafuta overflow. Wapi ni Asha ukiingia Asha anakuambia, excuse me sir, kindly come and sit here. Sema hapo na thank you. Hapo nataka nikae. Madam please kindly come. You are not supposed to. Hiyo ndio unatafuta. Alafu na baadaye mnarogwa. Unaambiwa chukua hii sticker, leta 500. Unatembea na Mungu wa sticker. Ai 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 ai, angalia basi angalia. Shadrach, mtumishi wa Mungu. Watu wanataka mahali penye wanapewa chupa za maji na ziko na sticker ya picha yangu. Endeni nao, unasikia sasa unasikia mtumishi Veronica Yendo nini? Evangelist wangu anasikia anasema ushajua kanisa Pastor Newton. Angalia ndio yeye. Sasa huyu hii sticker tu ukiweka kwa biashara yako, wapendwa, anayekudanganya huyu ni nani? Atukiweka tu kwa biashara yako clients watatoka kule mbinguni wakishuka. Mbinguni ya nani? Mbingu ya nani? Atatoka huko wakikuja wakinunua. Utakapo na hiyo duka lako mwenyewe utafunga tu. Hakuna Mungu wa spika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anakaa ndani ya mwanadamu.
Amen.
Roho yake iko pamoja na sisi.
Amen.
Mtumishi ametufundisha akasema Mungu ni roho.
Yes.
Wewe uko na roho.
Haiko ndani ya wanyama. Haleluya. Kama Mungu angetaka kukaa katika wanyama angekaa ndani ya simba.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Maana Biblia inasema kwamba simba naye ni mfalme wa wanyama, si ndio?
Yeah.
Lakini naye Yesu ni simba wa kabila la Yuda.
Yeah.
Haleluya. Hakuna kinachoweza kutingiza wakati umebeba simba wa Yuda.
Amen.
Oh, haleluya. Biblia inasema hivi, Yona akaondoka, akakataa kwenda Nineve, akachukua mashua.
Yes.
Alipoingia ndani, maandiko anasema akaamua kuondoka katika uwepo wa Mungu, akaelekea kule Tarshishi.
Yes. Amina. Yes.
Alikuwa na mpango wa kando. Alikuwa na mpango wa Nilijua mama ndo atajibu peke yao, wazee watajibu.
Kando.
Hiyo nilijua. Na mama amepita mtihani.
Yes.
Thank you. Mnahubiri vizuri.
Eh.
Kumbe Jona kumbe kuna shida. Jona ulikuwa na shida. Haleluya.
Amen.
Pastor naona. Siku utaondoka mpango wa Mungu. Mama Julia atasema unaona ameenda kakale ka kitu kake. Niliwaambia kanisa. Alienda kakale. Kale nilijua. Wakati unaondoka kwa mpango ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Ninawaombea siku ya leo.
Amen.
Tusiondoke kwa mpango wa Mungu.
Amen.
Tusiondoke kwa mpango wa Mungu.
Amen.
Turejee kwa mpango wa Mungu.
Amen.
Maana kuna kusudi na wewe.
Amen.
Na hajamaliza.
Hallelujah.
Hajakamilisha.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Baba yake anataka kutoroka. Anataka sema hapana. Ulienda ukaoleka tu. Unakunywa chai maziwa na hata unalala njaa hajui. Hata siku hizo unakula tu raha. Anasema huyo sio mtoto wangu. Lakini Mungu hawezi. Haleluya.
Amen.
Evangelist, nani anakusumbua? Niko hapa na bodyguard nataka umtuma saa hii.
Huyu anaitwa
Oh, anaitwa yeye.
ni ubavu wake una
Akianguka shauri yake.
Ehe.
Akipita shauri yake.
Shauri yake.
Haleluya.
Amen.
Msalaba ndio asili ya mema.
Nitatua mzigo wangu, nina uzima
Furaha daima, njooni Ai.
kafurahi
Msalaba, msalaba ndio asili ya mema.
Nitatua mzigo wako,
Uzima
furaha
daima,
Njooni tufurahini sote.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, ndani ya Yesu kuna furaha.
Amina.
Amen.
Amen.
Tunasoneka kwani tunataka kuzika hapa nani?
Hakuna.
Nani amekufa hapa kwa sababu?
Hakuna.
Unajua naona watu wanaangalia jamani, nani amekufa? Kuna mtu amekufa hapa.
Hapana.
Tumfufue saa hii.
Aenda, aenda.
Haleluya.
Haleluya.
Yona ametumwa na Mungu na amekataa kwenda.
Amina.
Lakini maajabu ya Mungu wapendwa, msicheze, usiwahi cheza na Mungu.
Amen.
Kama Mungu alikusudia kwamba utakaa hapa hapa na Pastor Timothy na mtumishi Shadrach na mtumishi mama yetu Rose.
Yeah.
Wapendwa, hata utoroke hapa uende kwa Pastor Ng'ang'a, utarudi hapa. Na sasa ukirudi utarudi namna hivi. Sasa utaondoka kwao namna hiyo, unasema ah, hiyo kaza mimi niondoke nimeenda. Ukirusha mikono ukienda, aina nakaa kama mtu mwenye. Lakini wakati utarudi kwa Mungu, jamani, Pastor mimi naomba tu msamaha. Pastor nisamehe. Ah, Pastor nimerudi. Wacha tu hata nikae Asha tu. Nani anasema tunatafuta Asha? Sasa tafute Asha. Asha ako. Toka rudi hapo ulienda. Sasa peleka wakati tukitaka ukwe Asha, ulirusha matako ukasema ah, hata nyinyi hii kanisa ni ndogo. Sasa umerudi, juu unaona sasa hii tukiimba tunaongea katika ndimi, Roho wa Bwana anatutembelea, anatuponya. Sasa hivi tunaendelea tunajenga manyumba alafu unasema pastor nimesikia hata mwingine amepelekwa mahali. We enda ambapo ulienda. Kwanza huko hata wakujui. Ule mtu anakuwa na watu wengi sana. Na hutaki kutoka kwa sadaka, unataka kuja hapa. Wewe unajua Biblia inasema tunamuibia Mungu. Kama hujaijua hapo.
Ni kweli.
Mshesoma. Mtumishi ushaisoma hapo.
Haleluya.
Amen.
Naamini hapa kuna wizi. Hapa naamini hakuna wizi.
Amen.
Biblia inasema hivyo tunamuibia.
Tunamwibia Malaki.
Malaki. Sinasema hivyo? Lakini hapa mimi nimekaa hapa, sisi wote ni malaika, tunaenda mbinguni. Sisi wote na mtu asijaribu kupata usikosekane katika ufalme. Che. Sisi kuzuia kuingia hapo. Mbingu iko na sisi hapa.
Yeah.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka kumaliza. Nataka kumaliza. Lakini kabla sijamaliza, nataka tuone huyu Yona kulienda aje. Haleluya.
Amen.
Umejua sisi wenyewe tumechelewa.
Yeah.
Si ukweli?
Ni ukweli, ni ukweli. Tumeibia Mungu masaa.
Tunaibia Mungu mpaka tamasa. Ai hawa. Tupasa nilikuwa napikako tu kachai kidogo ndio nikunywe. Ai. Hapana. Biblia inasema hivi. Nataka kumaliza. Wakati Yona alichukua mashua akajipiga kifua akasema mimi siendi Nineve, lakini naenda Tarshishi. Verse 4. Biblia inasema hivi. Lakini Bwana alituma upepo mkuu. So upepo mkali,
Upepo mkuu.
upepo mkuu. Na Biblia inasema hivi, baharini. Juu umejua mashua haitembei kwa barabara, inaenda inaelea juu ya maji ikienda. Na mtu ambaye inafaa aende Nineve amechukua mashua ya kuelekea Tarshishi na ametulia ndani, na tena anataka tena Mungu amhudumie. Hata yeye anaambia watu abiria, hii safari lazima tutafika salama. Mungu anaangalia anasema, wewe unafaa uende wapi? Nineve. Umeingia kwa nini gani? Mashua gani? Ya Tarshishi. Mungu naye Biblia inasema kwamba akatuma upepo mkuu. Ya nani inasema mkali? Simu. Basi mkuu. Mkali hapana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asante sana mama. Umejua sasa tena tumeongeza masiku. Mpatie mama makofi mazuri.
Amen.
Haleluya. Na Biblia inasema hivi, ikawa tufani kubwa baharini.
Amen.
Tufani kubwa baharini.
Mm.
Hey, ai. Oh my God. Hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika.
Yaha.
Haleluya.
Amen.
Wewe toroka tu Mungu. Enda kwa nyumba yako. Kuna watu pastor hawakuja ibada sababu wamenunua TV mpya. Sasa kuna remote, hajawahi operate remote sasa. Sasa kuna remote akutu zile za ameweka hata cartoons anacheka. Ai, abacha tena angalia ingine. Ai, ni remote tu ndako nayo ana change station. Biblia inasema hivi, Mungu akatuma upepo mkuu.
Yes.
Wewe uko tu kwa nyumba, kwa hiyo nyumba yako umesuzia ibada. Unasema acha pastor leo aombe na bibi yake. Pastor kuja tu uombe. Usiogope. Na mtumishi na mama. Kujeni muombe. Na mwinjilisti kujeni. Alafu tupatane muda. Haleluya.
Amen.
Amen.
Na Biblia inasema kwamba kukawa na tufani baharini.
Yes.
Na inasema kwamba kidogo merikebu ivunjike.
Yeah.
Wewe ndani ilikuwa mchezo.
Mm-mm.
Ilikuwa mchezo.
Mm-mm.
Wacha tuangalie verse 5. Biblia inasema basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamuomba Mungu wakati kimeumana.
Wake.
Eh.
Hehe. Tuko karibu kutoa sadaka, si ndio?
Eh.
Sasa hii hapa kwa sadaka utasikia kila mtu anatoa hapo anafikiri. Sasa hii mwizi akaingia hapa na toi la bunduki.
Toi ya bunduki pastor.
Eh. Eh. Eh.
Toi ya bunduki. Mtumishi Shadrack.
Yes.
Mtu ataki ingia tu hapa, chui wakati wa sadaka tu. Na ingia. Sasa utasikia programu akisema nani wakati wa sadaka kila mtu akuja, unaona mwenye anakuwa 50 anatupa hapo tu. Mwenye ako na 100 anatupa hapo. Na anaangalia pesa kwa macho. Na anaenda nakaa. Ni kama unasaidia pastor. Lakini saa hii mwizi akaingia hapa. Uzuri wa mwizi ni hivi. Acha niwaambie. Mwizi akiingia hapa hata sema kila mtu alete. Unasikia kila mtu magoti, tumbo, kichwa, surrender now.
Chini. Chini. Chini.
Sasa anaanza kusema, ikuwa tu umelala hivi na tumbo, simu,
Nje.
alafu na chenye imebaki ni kibeti. Sasa kama hauna kibeti, unaona hizi simu hatutoleange Mungu kama sadaka, lakini utaona tu mwizi anachukua pole pole akisanya na anakula kapanga kamoja. Leta ingine. Oh, chukua kwa mfuko ingine. Lakini hapa kwa sadaka tunaambia tu leteni sadaka. Utaona mtu hapa pasa anatoa hapa 10,000 hapa.
Eh.
Baadaye unasikia mtumishi Zakaria anasema, oh, mzee nilikuwa mtumishi nilikuwa na 20,000.
Eh.
Na kwa sadaka ulitoa ngapi? 500.
Bye bye.
Hiyo mtoto wetu. Sio hata tu tujenge.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Wakristo tuko hatari sana.
Mm.
Mwizi akiingia hapa atatoa kila kitu. Lakini kwa sababu ni kutaka kutolea Mungu, hakuna mtu utaona akitoa hapa vizuri.
Ah, eh.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba wakati kulianza kuyumbayumba kwa merikebu, mahabaria waliokuwa wasafiri wote wakabadilika, wakaanza kuita Mungu kwa lugha yao. Mmoja wao akaanza, oh, Nyasaye maduong, Nyasaye maduong, Nyasaye maduong, Nyasaye maduong.
Nyasaye.
Maana naona anaangamia, anakufa tu.
Eh.
Hii kifo sasa imetokea wapi? Mswahili. Mungu sasa angalia vile nakufa. Ai. Muluya, oh, mami Nyasaye bane hadi hatita bane na bana bane bana watu. Mwenye ameoa juzi kama Ochieng. Unasikia sasa kale kamrembo, Mungu jamani, ulikuwa unanijaribu tu na yeye. Watu wakaanza kuita Mungu.
Eh.
Mtumishi hata kile amejenga hata hiyo nyumba hajaingiza.
Eh.
Utasikia akiambia Mungu, Mungu ukanyamaza tu nikainunua mabati 50.
Baba karibu.
Ninja. Itaanzia wapi? O, kila mtu anaanza kulilia Mungu na mambo yake.
Mm.
Mtoto, kuna mtoto anafaa ingie university huyu.
Eh, huyo huyo.
Utasikia mama naye.
Eh.
Hai, Mungu naye ni majaribu hatari. Na mama amesema Kiswahili ni ngumu kwa mtoto. Sasa sijajua atatumia lugha gani kijana. Haleluya.
Hallelujah.
Kila mtu hakuna programu alikuwa kwa hiyo ibada sasa.
Yeah.
Ibada ilifanyika yenyewe. Na hakuna pastor na hakuna mtu.
Eh.
Kila mtu alikuwa pastor kivyake. Wakikuona umenyamaza, yaani tunakuwa umenyamaza chini.
Eh.
Ochieng unataka tukufe. Ochieng anasema, ah, Mungu kumbuka mbinguni ndio nyumbani. Haleluya.
Amen.
Mimi nitamaliza na niende mahali panakaa. Mtabaka na Pastor Timothy. Mama. Nitamaliza naenda. Wapendwa, wakati kimeumana. Mama Veronica.
Yes.
Utasikia tu Mama Veronica, jamani Mungu. Kanisa yetu ilikuwa imeanza kukua hata matunda yake hatujakula. Mungu sasa angalia mimi ndio mwinjilisti sasa nimewekwa jana. Mungu sasa hii mchezo gani Mungu ameingia? Alafu akiona huyu sasa haombi. Uombe ninapoingia university. Mungu natashukuru sana Mungu. Ibada ikafanyika kwa merikebu juu ya maji.
Amen.
Watu wanaita Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hiyo Yona alikuwa mmoja, lakini ile merikebu yote Mungu alifanya ikawa na mayona.
Amina.
Wakaanza kuita Mungu.
Amen.
Waluya wakageukia ukuta, wakaambia Mungu, nisife leo, ugali bado ni tamu, siache ugali Mungu, Mungu nisaidie, nisamehe.
Amina. Amen. Amina.
Amen.
Naacha ugali naenda pisa hii. Hata imepanda lakini hatuachi. Tanunua. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mambo iliharibika, ilichemuka. Baya sana.
Mm.
Oh, haleluya.
Amen.
Wapendwa, Mungu akitaka kutenda kitu
Yes.
Mm.
hauwezi ukakiepa.
Mm.
Mwanadamu hakuna anayeweza kuepa.
Hakuna.
Hawezi.
Ah ah.
Hata wenye tuko hapa, hapa na sisi, anatuona vizuri,
Amen.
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 ameketi miongoni mwetu,
Amen.
Amen.
anaenjoy hii ibada, Ameelea ndani ya ibada.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amina.
Mm. Kweli. Yeah.
Haleluya.
Amina.
Wapendwa, tusingoje Mungu atufikishe hapo. Tusingoje mtu mmoja ambaye ametumwa mahali akakataa, akakaa hapa, akatufanya tuanze kulia. Haleluya.
Amen.
Watu walilia, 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 hawakuita mama yao na baba yao na mandugu zao na wazee wao. Ilikuwa tu Mungu, jamani, sasa hii ni mambo gani? Mungu, Mungu nakufa tu hivi, Mungu nakufa tu hivi, hata wajukuu sijalea. Walilia. Na Biblia inasema hivi. Oh yes. Sasa sikia. Biblia inasema nao, oh yes, wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Unajua walipokuwa wanalia walikuwa nadhani merikebu inazama kwa sababu ya uzito. Haleluya. Juu watu wako wengi, vitu ni mzito ndani. Sasa merikebu inakataa, mawimbi inapigwa, inaanguka huku, inaanguka huku, huyo kontrola ameshindwa. So wakaamua hapana, ili shehena ambayo imebeba vitu vizito tuichukue tuitupe. Hawakujua. Na Biblia inasema hivi, walikuwa wanapunguza uzito wake, lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu akajilaza, akapata usingizi. 6. Basi nahodha akamwendea. Unajua wakati hii mambo inafanyika, Yona alikuwa mahali analala, yeye ametulia tu. Nahodha akaamuka akasema, hapana, hawa watu wamelia sana, hata mimi nimelia, na huyu jamaa hajalia. Biblia inasema hivi, hapo tuko 6. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye? Haleluya!
Amen.
Yaani hii kule tumelia tukiita Mungu, wewe hujalia, hujaita Mungu, unalala. Na Biblia inasema hivi, Biblia inasema amuka, uka muombe Mungu. Nahodha anamwamsha Yona, anamwambia wewe ulalaye, amuka, ukamwombe Mungu.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Na Biblia inasema hivi. Wow, oh Jesus. Labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Na verse 7, wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura mpate kujua. Sitaki niendelee hapo. Yona akaamushwa. Maana nataka nifikie hapo. Biblia inasema hivi, na Yona akaamushwa, wakamwambia amuka, labda wewe Mungu wako atatusaidia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe amuka. Maana Yona alipoingia alianza kulala.
Yeah.
Wakasema pale, nahodha ndiye anaenda kumwamsha. Aliachana na merikebu, akasema haiwezekani. Ni ule nimemwona akiita Mungu, ule ameita, mimi nimeita, ule ameita. Lakini Mungu hajasikia bado. Halo!
Hello.
Wapendwa, Biblia inasema hivi, walipomwamsha Yona akaamuka na akaona vile hali ilikuwa, na akakumbuka yeye anaweza kuwa ndio sababu. Haleluya!
Amen.
Maana watu wamelia, maji imejaa ndani na bado haijatulia. Na nahodha amemwambia jambo moja, hata wewe omba Mungu, labda Mungu wako atafanya namna gani, atakusaidia sasa. Na Yona akaamuka, na hata yeye akajua, hapana, hii merikebu na Tarshishi, na mimi nilikuwa niende safari ya wapi? Nineve. Basi tatizo inaweza kuwa ni mimi. Haleluya!
Amen.
Na Biblia inasema hivi, Yona akawaambia, mnichukue mimi, basi mnitupe wapi? Baharini. Na wapendwa, ile bahari haikuwa ya michezo. Ile bahari ambayo merikebu inakaa juu, sio kama Indian Ocean. Hapana, ilikuwa ni zaidi ya Indian Ocean. Jona akatafuta nafasi ya kutoroka tena. Sasa tena haelekei tena Tarshishi, ameamua sasa yeye ibada yake itaishia kwenye maji. Akawaambia, nyinyi sasa itabidi mnitoe mimi, basi mnitupe baharini. Maana alijua akitupwa ndani ya bahari mambo ya huduma yote kwisha. Kuna watu wanatoroka huduma hivyo, anasema kaikae, lakini naye Mungu ni nani? Haleluya!
Amen.
Wakati Yona aliwaambia mnitupe baharini, naye Mungu akaandaa.
Samaki.
Mungu naye akajipanga. Wewe jipange tu, naye hata Mungu atajipanga. Hauwezi ukapanga Mungu. Haleluya!
Amen.
Unatoroka sasa, si ndio? Alipotupwa baharini, Mungu ameandaa samaki kumpokea. Anaambia, my dear friend, umefika. Ai, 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 utafika ambapo inafaa uende. Wapendwa, samaki wanatii sauti ya Mungu kuliko mwanadamu. Haleluya!
Amen.
Na Biblia inasema kwamba samaki akampokea Yona na ikammeza, lakini Mungu alizuia hiyo samaki isimuue. Haleluya!
Amen.
Yona akiwa ndani ya samaki, Mungu akaanza kumfundisha sasa. Samaki namkumbusha ndugu, ulikuwa umekataa, lakini lazima utafika na utaenda. Sisi ni samaki, hatufanyagi mchezo kama nyinyi. Utafika mahali penye Mungu amepanga. Mungu amesema ni right, ni right. Haleluya!
Amen.
Na Biblia inasema hivi, Yona alikaa katika tumbo ya samaki siku ngapi? 3. Na alipofika wakati samaki ilipofika Nineve, samaki ilikuwa imesoma. Samaki ilikuwa msomi. Samaki ilikuwa inajua kusoma vizuri. Ilipofika Nineve ikasoma Nineve ikamtapika hapo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu Mungu ametuleta hapa na kusudi.
Amina.
Na hilo kusudi lazima litaonekana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Wakati Yona aliondoka katika tumbo la samaki, aliondoka akiwa na ujasiri wa Mungu.
Amen.
Maana samaki ilimmeza na haikumuua. Na alipoondoka akasema haje mtumishi Shadrach, samaki ilipommeza ikamtema pale, akasoma kibao kimeandikwa karibu Nineve. Haleluya.
Amen.
Welcome to Nineve.
Amen.
Samaki ilikuwa imesoma, maana haikumpitia hata kidogo. Haleluya.
Amen.
Na Yona akaondoka na akaingia katika mji wa Nineve. Nataka tusimame kwa miguu zetu. Nataka tuombe Mungu. Kuna